Bana, leo hii ukiingia Instagram ukiandika jina hili hapa Kate Milaya au Mama Zuri, hilo ndo jina ambalo ukiandika Instagram utakutana na picha pamoja na video mbalimbali huko Instagram. Sasa bana, kwa makini kabisa kuna vitu ambavyo vinaongelewa kila huyu mwanadada akiposti picha ya mtoto wake. Watu wengi wanasema huyu mtoto sura yake si ngeni jijini, kwa maana hiyo kuna mtu ambaye amefanana naye, na mtu huyo kuna huduma ambazo anafanya hapa Tanzania, ni mtu ambaye anafahamika sana na aminika sana wa Tanzania. Hivyo watu wengi wanasema kwamba huyu dada amezaa na huyo mtumishi wa Mungu ambaye kwa jina sitomtaja, lakini ukimwangalia vizuri kabisa mtoto huyu kwa makini utaona kabisa kwamba mtoto huyu anaweza akawa ni mtoto wa huyo mtumishi wa Mungu. Lakini sasa kuna story mbalimbali ambazo inasemekana kwamba zimekuwa zikiongelewa sana kuhusiana na huyu mwanamke, kwa sababu namna ambavyo huyu dada anavaa, asilimia kubwa ya watu wengi wanajiuliza kwamba mtumishi wa Mungu alianzaje kuzaa na huyu mwanadada, kwa sababu dada huyu anavaa nguo nyingi sana ambazo zinaonyesha sehemu kubwa ya mwili wake, na ni mtu ambaye analewa na mtu ambaye ni mtu wa klabu sana huyu dada. Sasa hili jambo limeleta gumzo kubwa sana kwamba mtu wa Mungu ataweza kuzaa kweli na huyu mwanamke ambaye kiukweli ni mtu ambaye anajiachia sana na vitu kama hivyo. Na inasemekana pia amejengewa bonge la jumba huko Goba huko, anaishi kwenye jumba zuri kabisa na vitu kama hivyo, ana pesa nyingi. Na kiukweli kuna kitu ambacho kimemkuta huyu dada. Kuanzia mwaka huu hapa uanze ameposti mara moja tu. Mimi na imani kabisa labda pengine mtumishi amemkataza, amemwambia usiposti mara kwa mara kwa sababu kuna namna moja au nyingine unakuwa kama unanivunjia brand, unanishushia heshima ambayo nimetengeneza kwa muda mrefu sana. Lakini hadi leo hii ukiangalia comments nyingi sana pale chini, watu wengi wanasema kweli mtoto huyu amejua kufanana na baba yake. Sasa hapo chini utaniambia unahisi ni nani haswa ambaye anaweza akawa baba wa huyu mtoto na huyu baba ni mtumishi wa Mungu. Hiyo ni kodi tu. Moja kwa moja hapo chini hebu niambie. Basi mimi naitwa Hansi. Tukutane hapo chini na uwe na siku njema.